Wafugaji jamii ya Kisukuma na Kimasai wanaoishi katika vijiji vya kata Kilangali wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wanashutumiana kwa kuibiana mifugo yao, hali iliyomlazimu mkuu wa wilaya hiyo Bwana Shaka Hamdu Shaka kuzikutanisha jamii hizo kwa usuluhishi zaidi.
Unaweza kukuta ng'ombe 20 zimekatwa zote, yani zimebaki vichwa tupu tu. Lakini wenzetu jamii wa Kisukuma wakiibiwa hakuna ile ushirikiano. Hata ukiibiwa kutoka nyumbani, kama wanaenda kutafuta, hata yule unayemjua unayemfahamu yule, hata ukimuuliza kwamba je, jamani mbona mpo hivi? Kimya. Haona mpango na wewe.
Unasikia kila siku Tindiga, ng'ombe zinavyochinjwa Tindiga. Tindiga kuna sumu, kuna uchinjaji wa ng'ombe. Juzi kati hapa ng'ombe imechinjwa 16 hapo Mateteni. Na maana sisi tumeenda kukaa kwa Msukuma kwa
Masai jamani, kwa kweli ni kero. Yaani tuseme kabisa ni kero, sio kwamba labda kuna kitu kinatengenezwa. Ni kero, ni kero. Tena wazee ndo ni kero. Kwa nini wawashindwe watoto wao kuwahamasisha? Huyu mzee Doto ni chifu, kuna Wasukuma ambao huku na wenyewe ni waizi, lakini mzee Doto anashughulika nao. Akiona huyu mtoto ni huyu jamani mwizi, anahamasisha akamatwe, ana maaskari wake wasungusungu, anakamatwa, anawekwa chini. Kama mtu kaibiwa labda Masai anapata mali yake. Kwa nini Masai hawasimamii?
Swala hili tukipata ufumbuzi la wizi wa mifugo hili tukalidhibiti kwa pamoja, hii itakuwa hata kiongozi.
Wa Wamasai kwamba Wasukuma tunaibiwa na Wamasai sana, tumechoka. Tena siku chifu akaambia vijana tumechoka jamani, akaniambia katibu, hapa amani haipo tena. Nikamwambia hapana mzee Doto, chama cha wafugaji ni kuunganisha wafugaji wote kwa jambo lolote, iwe la kwao kwa wao au na serikali.
Mara baada ya kuwasikiliza wafugaji hao, mkuu huyo wa wilaya ya Kilosa akawa na haya ya kusema.
Hii ni aibu, hii ni dosari. Wafugaji nimewaambia mara kadhaa, mnajiwekea alama mbaya, kwa sababu hata kama hamfanyi nyote, lakini wale wachache ndio wanawaharibia wenzao. Kwa hiyo kila mtakapokwenda nyinyi mtakuwa mnatembea na wafugaji wakorofi, wafugaji wakorofi, wafugaji wakorofi. Itafika siku tumetoka Mkadage, wanasema hatutaki kuwaona wafugaji ndani ya kijiji chetu.
Rajab Mokiwa, Moka Media.